Tukiendelea ni kwamba viongozi na wakazi katika eneo la Kilingili wamelalamikia kudorora kwa usalama, ikidaiwa jana polisi walivamia boma moja na kuwahangaisha waombolezaji pamoja na kutoweka na mchango wa kuandaa maziko. Wabunge wakiapa kukutana na waziri wa usalama Fred Matiang'i kwa kuwa wanahofia kisa kama cha mwaka jana ambapo walinzi saba walichinjwa usiku.
Askari anabeba bunduki ama askari anabeba panga. Walikuwa wanakuja kuiba sanduku, ndio no wonder wameiba sadaka ilitoka hapa, mama mjana atumie, wameenda nayo. Hiyo ni laana, na sisi kama watu tunalaani hiyo mchana, tukisema ya kwamba Mungu awaone penye wako. Walifanya kwa giza, na lakini macho ya Mungu inaona hata kwa giza, hata chini ya ocean Mungu anaona huko. Tulikaa hapa Kilingili, mkubwa minister wa security Matiang'i alikuwa hapa, mkubwa wa polisi Mutyambai alikuwa hapa, na tukaongea tukasema wale watu walikufa pale Kilingili ikuwe mwisho na mwisho. Wale wenye wameletwe kuweka usalama ndio wale wale tena wameanza ujambazi. Sisi, mimi na Mheshimiwa Goi, Mheshimiwa Kagesi, kila mbunge wa hii county tunaenda asubuhi, tutaenda kwa ofisi ya Matiang'i na tumwambie hawa askari wamekuwa kero hapa Kilingili, watoroshwe hapo na wafungwe kwa shida yenye wanaleta katika Vihiga County.